Baba, uadilifu lazima uzingatiwe hapa, la sivyo utakuja kuona kwamba kuoa wake ni sawasawa umejiingiza katika shimo la moto, kwa sababu kila utakachokipata pale ndani utakuja kuinua mikono useme mimi hata siwezi kumshauri mwanamume mwenzangu kuja kuoa wanawake zaidi ya mtu mmoja, zaidi ya.
Mm. Sana. Hakika. Mm. No. Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena na bashasha kuwa naye ustadha wetu kipenzi chetu ambaye tunazidi kuwa naye ndani ya studio zetu za Mahditv tukielezea swala zima la wanawake na pia tunagusia swala zima la wanaume, haswa kwa mada ambayo tulionayo siku ya leo insha Allah itaangazia zaidi wanaume. Tunataka kufahamu ya kwamba ni yapi masharti ya mwanamume akitaka kuoa wake zaidi ya mmoja ama akitaka kuoa mke zaidi ya mmoja insha Allah. Na tukirudi kwake ustadha wetu tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana ustadha. Naam, ni furaha tena kukuona tena ukiwa na sisi.
Asante sana. Naam, naam.
Naam.
Hata mimi pia nafurahia na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema alhamdulillah katika kukutana kwetu aliyakuwa ni wazima, hatuna matatizo.
Naam. Alhamdulillah. Naam, insha Allah.
Ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Amin, insha Allah.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Nifahamu kauli.
Naam, ama baada. Ama baada ya aya ambayo nimeitanguliza, insha Allah tutaanza na kipindi chetu cha kuhusiana na masharti ya mwanamme akitaka kuoa mke zaidi ya mmoja. Labda kuna masharti gani ambayo anatakikana yazingatie.
Naam.
Na tukiangalia kuna ile ambayo tumeshayagusia mwanzo kuhusiana na uadilifu. Mwanamme anatakikana kuona hili jambo tunalirudia mara kwa mara kwa sababu katika kile kipengele limegusiwa.
Ndio.
Katika kile kipengele ambacho nimesoma limegusiwa swala hili la uadilifu.
Gusiwa, ndio.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba wanaume wanatakiwa wawe na uadilifu wa hali ya juu ili kuweza kuweka hii familia iwe ni thabiti zaidi.
Thabiti.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo masharti haya yanatakikana azingatie mwanamume. Na ina maana atakapoyazingatia na akayatekeleza, basi atapata familia iliyokuwa na furaha. Hata naye pia atapata furaha, kwa sababu si kila mwanamume ambaye anaoa mwanamke zaidi ya mmoja ana furaha.
Ndio. Kweli.
Huo ni mtihani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika kile kisa cha Nabii Yusufu, kuna ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba inna kaidakunna adhim. Yaani wanawake sisi tuko na vitimbi. Tuko na vitimbi kweli kweli. Na hiyo ni kitu ambayo ni normal, kinajulikana.
Ni kipo.
Na vitimbi hivi haswa mpaka vikakutana vikatokea kwa wanawake, ni vile unakuta labda kukutana kwa wanawake kama sisi, unakuta katika uke wenza kila mtu lazima atakuja kujifanya yeye kwamba yeye ni mbora kwa mume kuliko ni mwingine. Kwa hiyo jambo kama hili linakuja kuleta yani mtafaruku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanamume hapa anatakikana awe mwangalifu sana, asije kaona kila anayekuwa na wake zaidi ya mmoja ana raha.
Kweli.
Anatakikana awe makini ndio ili aweze kuipata ile raha basi anayoipata, kwa sababu usije ukaona kwa mwenzangu labda ana raha kweli, na wewe ukaja ukaona kwamba lazima utapata ile raha.
Kweli.
Baba, uadilifu lazima uzingatiwe hapa.
Sana.
Na utakapolizingatia la uadilifu, basi utapata hiyo familia yenye furaha na wewe mwenyewe utakuwa na furaha. La sivyo utakuja kuona kwamba kuoa wake ni sawasawa umejiingiza katika shimo la moto. Kwa sababu kila utakachokipata pale ndani utakuja kuinua mikono useme mimi hata siwezi kumshauri mwanamume mwenzangu kuja kuoa wanawake zaidi ya mtu mmoja, zaidi ya mmoja.
Hakika. Naam. Naam.
Kwa hiyo jambo mtu anatakikana mwanaume alizingatie uadilifu. Mume lazima awe mwenye kugawa haki. Haki lazima uzigawe zikiwa sawa sawa.
Sawa sawa.
Yaani sio ukampatia huyu tofauti na huyu mwingine. Haki zinatakiwa ziwe sawa sawa. Na tukisema haki inatakikana iwe ni sawa, basi hili limezunguka katika kila kitu.
Ndio.
Haki iko ya vitu vingi sana. Katika haki hapo unatakiwa kuigawa sawa sawa, haki ya mali pia. Wewe kama una mali nyingi ambazo za kuweza kukufanya wewe ukaoa wake zaidi ya mmoja, basi ujue katika zile haki za mali zako zile, ujue pia na jinsi ya kuzigawana kwa usawa katika wale wake zako, iwe ni wawili ama ni watatu ama ni wale wanne ambao Mwenyezi Mungu amewawekea limit yako.
Ndio. Naam.
Ujue kwamba hizo mali zako unazigawa pia kwa usawa vile vile. Isije huyu ukampendelea ukampatia mali nyingi zaidi, huyu ukampatia mali kidogo, huyu ukampatia tena kidogo zaidi.
Ndio.
Zile mali zako pia unatakiwa uzigawe kwa usawa. Tukija katika swala lingine, katika swala la urithi, hilo ni lingine la baadaye kabisa. Hapa tunaangalia ile mali ambayo uko nayo. Ukimjengea huyu nyumba ya design hii Na huyu mwingine pia umjengee design hii.
Ndiyo.
Na huyu mwingine, si uko na mali ya kuweza kufanya kitu kama hicho?
Ndio kabisa.
Fanya. Ukimnunulia huyu gari hili, na yeye mwingine pia umnunulie hivyo hivyo, na mwingine na mwingine, wale wote ambao utakao kuwa uko nao katika mujibu wa hukumu na sheria za dini.
Ndiyo. Naam.
Kwa hiyo mali pia unatakana ni uzigawe katika usawa, uziwekee uadilifu katika kuzigawa zile mali zako.
Ndiyo.
Na jambo lingine pia vile vile muda. Muda pia unatakiwa pia ugawe uweke ukiwa uko sawa.
Sawa.
Ukimpatia huyu ni siku 3, huyu mwingine pia siku 3, na huyu mwingine pia ugawe muda wa siku 3 wa kuwa naye huyu.
Tatu.
Ama huyu kama kwa mfano umekwenda, yani wanaume mna kazi. Na ili muweze kulihakikisha ili mmelifanya kilivyo vilivyo vinavyotakikana, basi yani mnatakiwa muwe makini sana. Kwa sababu
Yaani hata hapo atakuwa akikaa kila siku chini anapiga mahesabu. Naona kila siku atakuwa amekuwa mathematics teacher.
sana. Yani muda pia vile vile unatakiwa uweke. Ikiwa ni masiku na muda ule ambao unakaa pale, hata kwa huyu mwingine pia vile vile masiku na muda ule ambao unakaa na ule mke wako.
Hivyo vile vile.
Isije kuwa labda masiku labda unakaa lakini muda unamtengea muda mdogo. Labda huna muda wala huna time. Unajua kuna watu wanaume wa design hiyo.
Kweli.
Yaani unakuta mwanamume yuko ndani lakini anakuwa yuko busy wakati wote. Midamu tu zile siku kazikamilisha, lakini basi muda yeye haujali.
Basi anamaliza.
Anaweza kujikuta labda kwa huyu anakuwa akitoka kazini anakuwa amesahau kila kitu kule nje, anamtengea mke wake muda wa kukaa naye na kupanga naye maisha na kumuonyesha upendo. Akija kwa huyu yeye midamu tu kakaa zile siku 3, lakini unakuta ule muda wa kukaa naye na kuanza kubadilishana mawazo kuta hana. Na unakuta katika hili wanaume mwingine anaona kwamba huyu ana akili zaidi, huyu hana. Unaona? Sasa hilo linapelekea mpaka huyu anamwekea muda zaidi wa kukaa naye na kuongea, lakini huyu anakuwa yuko busy. Dakika katoka, dakika katoka, dakika katoka. Kwa hiyo unakuta ule muda
Mara yuko kwa simu, mara hata kama hayumo.
hivyo. Sasa basi kutakuwa kuna raha gani ikiwa umekaa naye pale lakini muda wa kumpatia muda mkakaa na maongezi nyinyi kama mume na mke ikiwa hakuna?
Itakuwa haina raha.
Itakuwa haina raha, wala itakuwa haina faida. Kwa hiyo muda pia unatakiwa pia umtengee. Ikiwa kuna masiku basi pia uwe na ule muda wa kuweza kukaa na mke wako, ukaongea naye, mkapanga vizuri maisha yenu, na kwa ule mwingine pia hivyo hivyo.
Naam, naam.
Na pia vile vile upendo wa wake zake kwa usawa. Sasa hapa kama unakumbuka katika mada zilizotangulia huko mbele, tunauliza hii habari ya upendo. Kweli kuna uwezekano mwanamume kumpenda mwanamke huyu the same same, hiyo hiyo mapenzi iwe kwa mwanamke mwingine?
Haiwezekani.
Mimi yani hapo mimi
Mimi naona nikiangalia haiwezekani. Labda useme tu mimi nimempenda yule kwa sababu nywele zake ni ndefu kufika huku, nimempenda huyu kwa sababu ana miguu mizuri, nimempenda huyu kwa sababu ana macho mazuri. Maana wana kila aina ya mapenzi walionayo. Kwa sababu atakwambia mimi inaweza kuwa kwangu mimi umependa mwili mbonge ama nini.
ni kweli.
Lakini uweza kuwa mtu mwingine ukasema mimi nimependa ile macho yake na ukamuoa na kwa sababu ya macho yake. Mimi nimependa ile miguu yake mizuri kwa sababu ya miguu yake, au kwa sababu mimi bwana huyu msichana kwa kweli, kwa sababu wanapenda na vitu vidogo vidogo ambavyo wewe mwenyewe pia ukiangalia, mimi kama sisi kama wanawake kiuhalisia tunasema hivi vitu hata havina maana.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Naam. Ni kweli.
Kwa sababu lakini yeye akiona kwake anaviona vina thamani.
Havina. Sana. Sana, na unakuta hicho labda mwanamume na unakuta na sababu kama hizo bwana unakuta anamfanya anaoa mke mwingine.
Lakini kuwapenda sawa sawa, ati mapenzi ambayo atanionyesha mimi na mapenzi ambayo atamuonyesha yule ni vitu viwili tofauti.
Hapo kuna kazi.
Hawawezi onyesha mapenzi sawa sawa. Hapo kwa usawa sawa wanaweza fanya, mimi nikupe muda wangu ndio, kuna mwingine ndio atakupa muda wake.
Hapo kuna kazi. Naam.
Lakini yale mapenzi ambayo labda wewe unategemea huyu mwenza akupe, sivyo. Ndio maana utakuta mwanamke maskini anajitahidi, anaenda kila aina ya vitu, yani ahakikishe kwamba huyu ni umweka sawa ili awe sawa.
Naam.
Lakini mapenzi sidhani kama huwa yanatoshana.
Sasa hapo hilo ni swali ambalo wanaume wenyewe watajijibu katika nafsi zao, kwa sababu unajua watu wanakuwaswali wanakuambia nafsi ya mtu msitu.
Kabisa.
Hauwezi kwenda kuufichua pale ukajua kwamba kweli mapenzi anayenipenda mimi ndo anayempenda mwenzangu pia.
Anajijua yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe ndo anayejua. Kwa hiyo swali hilo tuliwachilia wenyewe wanaume wenyewe ndo wanajua.
Kweli.
Isipokuwa sisi umuhimu wetu ni kuwapatia haki na vile inayotakikana katika hukumu na sheria za dini tuwapatie.
Kweli.
Swali, anatupenda sawa? Hilo tumwachie yeye mwenyewe.
Kabisa.
Na pia vile vile hiyo ni katika haki ya usawa katika ule upendo.
Ndio.
Na pia vile vile katika kipengele cha maisha, yani katika ile uhusiano, yani katika kipengele cha maisha ile mahusiano, ndio kama vile yani huku siku 3 na huku siku 3. Sije ukampendelea huyu siku 4, huyu mwingine unamwekea labda siku 2. Hiyo haitakikani.
Ndio.
Katika mahusiano, katika maisha ya mapenzi ni siku zikuwe sawa kwa sawa.
Naam.
Na ikiwa ni pamoja pia na nini, na malazi. Usije wewe ukamnunulia kitanda cha kikubwa zaidi. Wanaume mna kazi. Wanaume mna kazi.
Naam.
Mna kazi.
Kwa hiyo pia vile vile katika malazi pia yawe sawa sawa sawa, kwa sababu
Sawa sawa. Umemnunulia huyu bed nini ya executive, sijui ndio bed wanasema wenyewe executive bed, ile vitanda vya siku hizi vya kisasa.
sisi ehe, vya kisasa.
Yule pia usije ukamnunulia mwenzio mbao ukasema mimi bwana, ama lile cha chuma ukasema umwekea. Kumbe bwana hujui kwamba huyu nikimnunulia hichi kama ni cha mbao, upe namnunulia mbao.
Kwa sababu vile vitanda si wewe pia mwenyewe ndo utaenda kulala.
Ehe. Eh.
Sasa utaona raha huku uende ukalalia kitanda cha sijui cha design gani hicho kizuri, alafu siku ukienda kwa yule mwingine wale kitanda kibaya kibaya.
Jamani. Eh. Jamani.
Basi pia vitanda pia malazi yawe ni sawa sawa, kwa sababu hayo malazi na wewe mwenyewe uko pale pale ndani.
Mm. Mm. Wana kazi kweli, unajua nikiangalia ustadha huyu, ukisema unamnunulia flat screen hii na wewe pia umnunulie hii, yaani una imagine ile kiasi ambayo unafaa.
Sana wana kazi. Ndiyo. Sikiliza nikwambie Haifa, na ujue sisi wanawake jinsi tulivyo.
Eh, eh,
Unataka wanaume wajue jinsi wanawake sisi tulivyo. Unajua wanawake sisi tunaweza sijui kwa Haifa kuna kaje.
eh, kweli
Sijui. Naweza nikamwambia mume wangu mimi, hebu sisi unajua wote sisi ni wake zako na sisi wote tunapendana, ama ili huu upendo uzidi kuzidi, basi tufanye ile kutembeleana pia katika majumba.
ndio, ndio, ndio. Eh, eh.
Unaona? Sasa mimi naweza nikasema hilo, kumbe nina langu lile ambalo nalitaka katika nafsi yangu, wewe bado hujalijua.
Kwa kweli eh.
Tutembeleane mume wangu. Kumbe mimi lengo langu nataka nikaone, je, hii skrini ambayo niko nayo hapa ninayoangalia, je, ndo aliyokuwa nayo yule?
Ah, ah. Ndo alionayo yule, ama yule mwenzangu kaikiwa 50, sijui ni 53 ama ni 52 inches na mimi nimewekewa 43.
Ehe. Unaona? Kwa hiyo tukienda pale, ujue kwamba tutakaporudi hapo, kwanza tuangalie tu.
Eh. Ah. Ima atoke amekasirika, amefura, kifika kwani mke wangu nini tatizo? Hakuna, niko sawa.
Niko sawa. Kumbe kishaenda kuona kule umemnunulia inchi 21 na yule mwingine umemnunulia sijui 50 ngapi. Kwa nini roho isianze kubadilika?
Lazima itaumia.
Lazima itaumia. Kwa hiyo mume, yani wanaume muwe makini sana.
Eh. Mm.
Mke wako akikwambia kwamba mimi nataka tu uhusiano mume wangu na ule mke mwenzangu, nataka tu tuka leo hata atukaribishe na mimi next nitamkaribisha kwangu.
Ndio. Eh. Eh.
Sasa ujue kwamba kama hukuwa una huo usawa wa kuweka malazi ama kama kwa mfano ni mavazi pamoja vizuri, ujue mtihani hapo wanaume mnao.
Eh. Ni mkubwa sana. Ndio.
Kwa hiyo malazi yawe the same, mavazi pia yawe sawa.
No. Mm. Mm. Eh.
Ukimnunulia huyu buibui ya shilingi 10,000, na huyu pia mnunulie la shilingi 10,000.
Nunua la 10,000. Eh.
Na matumizi pia vile vile kama nilivyotangulia kusema mwanzo, pia yawe matumizi pia kwa usawa.
Ukiamua kutoa shilingi 10,000 huku, lakini pia ulivyosema usawa, pia unaangalia familia ilivyo, huenda yule yuko peke yake.
Sasa hiyo unajua usawa wa matumizi inakuja kwa tofauti kabisa. Hii ni habari ya chakula.
Aha.
Kuna ile kwamba mume mwenyewe tu ameamua kukutunukia Haifa, aamue tu kwamba mimi nampatia, nakupatia mke wangu hii, utanunua kile chochote unachokitaka.
Ehe. Ehe, ehe. Unachotaka
Kwa sababu unajua wanawake tuna matumizi mengi sana.
kweli.
Na yote hayo matumizi mwanamume hawezi labda kujua kwamba anahitaji kitu fulani. Ni wewe mwenyewe mwanamke ndio utajua kwamba mimi nahitaji kitu fulani.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo unakuta mwanamume mwenyewe kwa mapenzi yake tu anaweza kaamua, mimi ninakuachia bwana hii, utaangalia kile utakacho kukinunua.
Mm. Eh. Ehe. Kweli, kwa kweli mwanamke ukiangalia ana matumizi kama mafuta nini na nini. Sasa ile kufanya ule usawa, ukisema labda unamwachia huyu kiasi fulani cha pesa, huyu unamwachia.
Haswa.
Sasa mwenyewe anajua mimi nitanunua mafuta aina gani.
Hivyo hivyo.
Eh, kweli. Naam.
Kwa hiyo hivyo katika matumizi, acha tukiacha mabara ya tumbo, matumizi mengine ambayo ya kawaida yale ambayo katika urembo ya sisi wanawake jinsi unavyotaka.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo mwenyewe kwa mapenzi yako mwanaume ukiamua kwamba mimi nampatia mke wangu pesa kiasi fulani akajifanyie shopping ya vitu vyake, basi na huyu pia umfanyie vile vile, kwa sababu matumizi yao ni tofauti.
Ndio. Ndio. Mm. Kweli.
Huyu anajipaka sijui kokobata, huyu mwingine labda anajipaka sijui kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni tofauti.
Eh. Ndio.
Sasa kama ni pesa pale uwapatie ambao unajua kwamba huyu hata kama ananunua mafuta expensive, huyu atakuwa tu labda mafuta yake labda ni ya bei chini, lakini nitakapoachia hii pesa kila mtu atajipanga vile atakavyojipanga mwenyewe.
Mm. Fanya, ndio.
Kwa hiyo pia uwe makini sana mwanaume katika kufanya matumizi, kuwapatia wao ambayo ni mapenzi yako wewe mwenyewe katika nafsi yako.
Mm. Naam, naam.
Hiyo ni sharti la namba 1.
Naam.
Tukiangalia katika sharti namba 2, tunaambiwa pia uwezo wa kifedha. Yaani mwanaume anatakiwa, yani akitaka kuoa mwanamke awe na ule uwezo wa kifedha wa kuweza kuyakimu yale mahitaji ya wale wanawake pale ndani ile nyumba.
Kuyahimidi, ndio. Mm. Ndio.
Sawa. Kwa mwanaume anatakiwa awe na uwezo wa kifedha wa kuwahudumia wake zake na watoto wao, kwa sababu kama mwanzo nilivyo kusema, hawa wanawake kila mmoja atakuwa anazaa na watoto wake, huyu atakuwa na wake.
Mm.
Na alafu kitu kingine tena ambacho wanaume pia bado mna mtihani, mwanamke Akiona mke mwenzangu ana watoto wawili, yeye ana mmoja, ataona umempenda sana yule mwenye watoto wawili. Mbona yule umemzalisha watoto wawili, mimi nimemzalisha mtoto mmoja. Pia katika kuzalisha pia mwanamume uko na mtihani.
Basi basi.
Ukizalisha huku mbili na huku pia upige mbili.
Ehe.
Ukizalisha huku tatu na huku pia upige tatu.
Tatu.
Kwa hiyo ile fedha yako uliokuwa nayo, yani ile mali uliokuwa nayo ndio itakao kuambia utazaa watoto wangapi, na katika kule kuzaa watoto wangapi ujue wote uwazalishe pamoja.
Ehe.
Usije ukamzalisha huyu watoto watatu, huyu ukampatia mtoto mmoja, labda iwe tu shida tu shida.
Sasa tuseme sasa ustadhi, imetokea mfano ni kwamba yule mwanamke ako na kizazi cha kuzaa mapacha, amezaa mapacha na huyu mwingine hazai mapacha. Sasa inakuwaje hapo?
Sasa kama anazaa mapacha, ina maana akizaa, ukimpatia, akipata ujauzito mmoja watoto wawili, huyu sasa itakuwa ni mimba mbili sasa. Kwa hiyo apate watoto wawili.
Wawili.
Kwa hiyo inabidi sasa ukishapiga mbili kwa pamoja, huyu nao mpigie pia naye apate hizo mbili, hata kama hawatakuwa kwa pamoja, lakini vile watakavyokuja vile vile, lakini pia aseme kwamba ana watoto wawili pia na wewe.
No.
Hivyo ndio inavyotakikana. Ndio hivyo.
Ni kazi kweli hiyo.
Mimi ndio maana nikasema wanaume mna kazi, kwa sababu kulifanya hili si kitu rahisi sana.
No. No, no.
Kulifanya hivi si kitu rahisi sana.
No, no.
Kwa hiyo pia vile vile katika watoto tukaambiwa kwamba vile haifai mwanaume kuoa wake wengi ikiwa hana uwezo wa kuhakikisha kwamba ustawi wa kifedha hawezi kufanya pale.
Ndiyo.
Pale ina maana kwamba hatatakikana kuweza kulifanya. Sasa hili unakuta inapelekea, ikiwa hali imekuwa namna hiyo, inapelekea pale wanawake sisi yani kutokupenda waume zetu kuoa wake zaidi ya mmoja.
Naam, naam. Ya moja.
Kwa sababu unakuta sasa kama mwanamume anampatia mwingine matumizi mazuri, mimi anampatia matumizi mabaya, mimi nitapenda mwanamume wangu, mume wangu wao?
Sitapenda, maana nitataka kuwa peke yangu, maana sasa kama huwezi kuyatimiza vizuri, unategemea kuniongezea mke?
Si ndio hivyo, sitapenda. Kila siku nakuwa mwanaume mimi kila siku kibuibui changu kimeparara baba, nataka hata niongeze kibuibui kingine kizuri, huna pesa ya kunipatia, nitapenda uende ukaongeze mwanamke mwingine?
Jamani, sitapenda.
Sasa hapo mimi si ndo nitatembea miguu pekupeku nikikwambia kwamba, nikisema kwamba ni sawa tu mume wangu nenda ukaoe. Hatupingi aya ya Mwenyezi Mungu, la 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 la.
Wakati wao hudhani sisi tunaipenga ila, lakini hatuipingi.
Hatupingi.
Swali linakuja, je, una uwezo wa kusema wewe utahimidi hao wake wawili?
Hatuipingi. Ndio hivyo sasa.
Ama kama huyu wa kwanza hukumpa matunzo ya sawa, huyu wa pili utampa matunzo ya sawa?
Ndio hapo sasa.
Swali hilo la kuacha ustadha, shukran sana.
Naam.
Acha tuende mapumziko, tukirudi tuweza kuendelea zaidi.
Insha Allah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na ustadha wetu, nadhani umeweza kusikia tuliongea mangapi, ama umeweza kufahamu ameongea mangapi kuhusiana na masharti ya mwanamume akitaka kuoa mke zaidi ya mmoja. Wewe kama mwanamume nyumbani, je, unayafahamu hayo masharti? Ama je, unaoa tu kwa sababu wewe mwenzako anaoa? Ni swali la kukaa wewe mwenyewe uweze kujiuliza. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, kama alivyotuarifu ustadha wetu, ameweza kutuelezea masharti mawili ambayo wewe mwanamume ambaye unaitaka kuongeza mke unapaswa kuyafahamu, na ni vyema zaidi kuweza kuyatilia maanani. Wakati tumeongelea uadilifu ikawa ni pointi ya kwanza. Ya pili, uwezo wa kifedha. Unapaswa kufahamu, je, uko na uwezo wa kifedha? Kunradhi mpenzi mtazamaji, je, uko na uwezo wa kifedha wa kuongeza mke wa pili? Ama uwezo huo, je, kama yule mke wako wa kwanza hukuweza kumfanyia matunzo mema, je, huyu wa pili utakayooa utaweza kumfanyia matunzo? Na insha Allah tukirudi kwake Ustadha Sofia tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, kurudi kwako Ustadha. Naam.
Naam, shukrani. Nashukuru inshallah, bila kupoteza muda tuingie katika mada yetu ambayo ni masharti yetu na tunayoendelea nayo sasa hivi kutokana na mwanaume akitaka kuongeza mke zaidi wa pili.
Naam. Insha Allah. Naam.
Katika masharti mengine ambayo masharti mawili ya mwisho, la tatu tunaambiwa kwamba kuwashirikisha wake katika maamuzi. Kuwashirikisha wake katika maamuzi.
Maamuzi.
Yaani unakuta mwanamume labda anataka, anaamua kutaka ama anaazimia kutaka kufanya jambo fulani, lazima awashirikishe wale wake zake.
Wanakwambia akili nyingi angalau kuongeza maarifa.
Sana akili nyingi huongeza maarifa, ni kweli.
Ndio.
Na hiyo maarifa ataongezeka kupitia kina nani? Hawa wake zake.
Ndio.
Asije akalitoa hilo kwenda nje kwa watu wengine, kwa marafiki, ili hali pale anawake ambao anaweza wakamuongezea maarifa.
Ndio.
Na kutokana na wanawake wanamjua mume wetu ana uwezo wa kuweza kulifanya hivi ili ama hana. Kwa hiyo yale maarifa yao atakaye washirikisha pale katika yale maamuzi yake, basi watamsaidia kiwango kikubwa sana katika yale maamuzi.
Naam.
Unaweza kumkuta mwanamume anaamua labda anataka labda kufanya labda biashara ili aweze kuongeza kile kipato pale. Sasa akitaka kufanya jambo asimwambie mwanamke mmoja peke yake.
Awaambie wote.
Awaambie wote, awakusanye wote wale wanawake pale.
Naam.
Yaani ili kuepusha migogoro katika ndoa na kupata familia iliyokuwa iko na furaha.
Maana wanakuambia mistake ndogo tu ambayo utakayoifanya utakuwa umeharibu nyumba nzima.
Kabisa. Kwa hiyo awaweke pamoja wale kama wake zake, kwamba wake zangu na mimi nilikuwa nina plani, labda nilikuwa nataka nifanye kitu fulani katika kuongeza kipato katika hii biashara yangu.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nimewakusanya, nimewaita hapa, labda kama ilikuwa kuna mawazo zaidi ya kuweza kunipatia kwa ajili ya kuinua hizi biashara zangu. Unaona? Kila mmoja pata kutolea mawazo yake, labda wanaweza kukuuliza, wewe mume wetu ulikuwa unataka kufanyaje? Katika ule maelezo yako pale pale yatakuja kuzaa mwafaka mkubwa zaidi kupitia wao wake zako wawili.
Ndio.
Na pale utakuja kujikuta unapata faida kubwa kutokana na ile kuwaweka katika ile maamuzi yako. Lakini ukimchukua mmoja na ukaamua na yeye, huyu mwingine ukamwacha, hapo migogoro ndugu yangu lazima utaipata.
Sana.
Kwa sababu huyu mmoja ataona mbona kaniacha mimi asiniweze kuniweka katika ile jambo. Kanionaje sina akili? Sina mawazo ya kuweza kumsaidia, akaanza kufanya jambo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo utamkuta yule yani atajisoma, mwisho wake atakuja kujiona kwamba yeye basi ni bure tu.
Ndio.
Yaani yeye yupo tu, hana faida yoyote na wewe wala katika ile familia yako. Hivyo ndio atakavyokuwa.
Naam.
Na huyu naye atakapokuja kujua kwamba mume wake ama mume wao kampatie yeye kipaumbele cha kuweza kukaa naye na kuweza kushauriana na yeye na kupata maamuzi kutoka kwake, huyu najua atajigamba zaidi sana. Ataona kwamba mimi mume wangu kaona kwamba mimi nina akili sana, naweza kufikiria sana, na maamuzi mazuri sana. Kwa hiyo yani huyu atakuja kuwa anajiweka high class na huyu mwingine anajishusha. Kwa hiyo kujishusha huyu na huyu kujiweka juu, hapo lazima kutapatikana mutafaruku.
Ndio.
Kwa hiyo ili kuwa ni kitu kimoja na ile mtafaruku wa migogoro isitokee, basi mwanaume waweke wake zako wote wawili mezani pale. Uwaelezee 1 2 3 unachotaka kukifanya. Hapo ndio utakuwa umefanya kitu kilichokuwa kinachotakikana ni kizuri.
Naam, naam.
Na pia vile vile mwanaume anatakikana pia vile vile akiwa anataka kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, pia awe na busara katika ile mazungumzo. Awe na busara. Mwanaume mna kazi. Wanaume mnatakikana muwe mna busara katika ile mazungumzo yako. Na usije ukajikuta katika kule kuzungumza kwako ukaenda ukazungumza kitu tofauti na ulichokizungumza kule. Unajua pia mazungumzo yanakuja yanajirudia.
Ndio.
Mume wangu mbona hapa mimi kuna siku moja ulikuja na ukanieleza hivi na hivi na hivi. Kisha na mwenzangu nimesikia, ehe, umesikia nini? Nimesikia yeye amesema kwamba ulimwenda kumwambia hivi na hivi na hivi. Sisemi mimi ni watu wa moja hapa, lakini mbona mazungumzo haya ukaniambia mimi hivi na kule ukamwambia vile.
Kweli.
Unaona?
Kweli. Na hili hutokea.
Kwa hiyo
Ni kitu ambacho kinatokea. Kuna mwanamume akitoka na information hii, ama tu kuna mwanamume ambaye yupo radhi kumshusha hadhi yule mke wa kwanza.
sana. Sana.
Hasa inakuwa ni kitu kibaya. Anapooa huko anamwambia mimi yule simpendi sana, mimi nakupenda wewe sana. Sasa yule mke wa pili naye lazima anafura kichwa.
Sana.
Lazima ataangalia, kwamba mimi ndo napendwa sana. Maana ikifika kule story ni nyingine, ikifika kule story ni nyingine.
Kabisa. Nyingine.
Huenda hata yule mke wa kwanza ufika akaulizia yule mwingine hana neno, swali lake iko vizuri. Ikifika kule anaenda kubadilisha maneno. Sasa wote wawili inabakia, mbona mimi nasemaga hivi, na ikifika kule inakuja inabadilika na kwa kitu kingine.
Kwa hiyo mazungumzo pia, mwanaume pia anatakiwa achunge sana katika mazungumzo yake anapotoka huku kwenda kwa mwingine, akitoka kule kwenda kwa mwingine, achunge sana katika ile mazungumzo yake.
Mwingine.
Na hapa tu labda katika kuwasaidia kimawazo, wajua si wanawake tuko na tabia fulani. Mimi sipendi, labda nitasema mimi sipendi kama mimi siri zangu ambazo niko nazo mwenzangu akaja akazijua.
Haswa.
Unaona? Kwa hiyo mwanaume unajua yani sisi ni binadamu.
Udhaifu nao.
Udhaifu lazima upo.
Ndio.
Mimi siko mkamilifu na hata yule mwingine pia si mkamilifu. Midamu sina wanadamu basi mapungufu lazima tuko nayo. Kwa hiyo wanaume, ili mkitaka kuwa na familia zilizokuwa na furaha ya huku kwa huyu, utakapokaa na ukaongea nayo, ukiondoka uyaache pale pale. Na ya kule pia utakapoongea mwanaume anatakikana pia ayaache pale pale. Na ili kudumisha hii familia iwe na upendo, Basi yeye kazi yake iwe ni sifa tu, kuwasifia.
Mm. Ile lina ehe, kabisa ustadha.
Iwe tu ni sifa, kuwasifia. Mashallah, wake zangu wote nyinyi mko na hivi, mko na hivi.
Mm. Mm.
Hata yule mwanamke akikwambia ina maana mimi niko sawa na mwingine, kila mtu anafanya vile ambacho yani kinaniridhisha, mashallah. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipatia wake ambao wananiweka mimi sasa hivi roho yangu iko na furaha, imetulia.
Mm. Hakika imetulia, ndiyo.
Hicho ndio kikubwa ambacho ninachokitaka. Kwa hiyo sifa wasifie ndani za nyumba, lakini kupelekea ukaenda kumwambia kule, mimi bwana, kwanza ukifika labda unaweza ukaingia, umefika umeshakasirika tayari.
Mm. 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 Mm.
Haya bwana, kulikoni?
Mm.
Si huyu mwenzako ana nini tena hapo, ana nini?
Ana nini?
Na anataka kujua lazima kumetokea nini.
Eh. Maana akisema si huyu mwenzako, yajua kabisa utauliza ehe, linalofuata ni kwamba ni nini?
Ehe.
Kunani?
Ehe.
Sasa hapo ushaanza umbea sasa.
Sasa hapo unatoa la kule unaleta huku, mwenzako labda kanipikia chakula mimi sijakipenda.
Unaleta huku. Kaweka chumvi nyingi, umekasirika. Ati kwa sababu unataka mwingine akubembeleza, sawa mume wangu mimi nimekutayarishia basi.
Unaona? Sijui nini. Utabembelezwa.
Si kawaida wanavyotaka.
Utabembelezwa. Sasa hapo utakuwa umeshampatia nafasi sasa ya kuona kwamba kumbe yule mwenzangu kule hata kupika hajui, amepika anaweka chakula chumvi nyingi.
Eh. Eh. Eh.
Basi mimi mume wangu, haya basi tulia, kaa hapa, mimi nitakutengenezea nini.
Eh. Leo nimekupikia wale marage mimi leo, hebu kula.
Ehe, unaona. Sasa unaona kule tayari umeshamuonyesha huyo mwenzake kwamba mwenzake kule ni dhaifu.
Ehe. Ndiyo.
Hilo ni jambo ambalo si zuri. Si zuri kabisa.
Na hili linatuleta katika swali letu ustadha. Je, inaweza kuwa hii ndio sababu ya kwamba wanawake wengi hawapendi uke wenza?
Inaweza ikawa ni sababu moja baada ya nyingine kwa sababu ya jambo kama hili.
Mm.
Kwa sababu mimi mume wangu nikiwa naye kama nikiwa ni mimi peke yangu, huenda labda mimi kila nitakachukua labda ninachompikia mume wangu atakula.
Mm. Mm.
Kiwe kina chumvi, kiwe hakina, kiwe ni kibaya, lakini karidhika na mapishi yangu, atakula na hatoyatoa nje kusema kwamba mimi mke wangu anipika chakula kibaya.
Mm. Ndiyo. Karidhika. Ndiyo. Naam. Mm.
Lakini atakapokuwa ameoa mke mwingine, atakapokuwa kule nani na ghadhabu, kukasirika, lazima atankashifu.
Mm. Kukashifu. Mm.
Kwa hiyo hizo kashfa sasa unakuta sisi hatuzitaki.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu mke mwingine atajiona kwamba yeye kumbe niko juu, najua kupika zaidi, mimi labda ni mrembo zaidi.
Ni bora zaidi. Mm. Mm.
Unajua pale mwanamke anaweza kukuuliza, mume wangu, kama ikiwa mambo kama haya, je, unanionaje mimi?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo anakutia katika mtego. Ndio ili umsifie wewe mke wangu mzuri zaidi kushinda yule, wajua kupika zaidi kushinda yule, mambo mengi unajua zaidi kushinda yule.
Mm. Kweli. Ndiyo. Mm.
Sasa unakuta yule mwanamke anakuwa na ile kujigamba na kuleta madharau kwa huyu mke mkubwa.
Ndiyo.
Unaona kwamba wewe labda kuna kitu ulimkosesha mume wako, ima ni katika mambo mengine ya ndani ama ni katika mambo mengine ya kawaida kama vile chakula na mambo mengine kadhalika ambayo yanaonekana katika mandhari, umekosa, ndio maana mume wako akanioa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo sasa unakasirika nini wakati wewe mwenyewe ndio umeshindwa kumfanyia mume wako hayo, ndio maana akanioa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaona mambo kama haya ndio yanafanya wanawake wengi basi wanakataa mambo ya ukewenza.
Ndiyo.
Mimi sitaki drama, atakwambia mimi sitaki drama, kwa sababu utakaponiongezea mwanamke mwingine lazima drama zitakuwa.
Drama. Mm.
Ili hali sasa hivi mimi niko mimi na wewe hatuna drama zozote, tunaishi vizuri kwa furaha, lakini utakapomwongeza mtu mke mwingine atakuja na drama zake, kwa kuwa atajua mimi labda kulikuwa kuna upungufu fulani sijaweza kukamilishia.
Mm. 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 Ni kama anakuja kumkomoa yule mwenzie. Mm.
Sasa hiyo unakuta ni sababu mojawapo katika mazungumzo yale mwanamume ambayo atayatoa kwa mke huyu kuleta kwa mke mwingine, drama zitakuwa.
Mm. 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 Naam. Naam.
Ndio maana unakuta wanawake hapo wengine watu wanakataa wanaume wasiweze kuoa wake wengine, ingaje mwanaume unamkuta saa nyingine ana nafasi ya kuweza kuongeza.
Mm. Ndiyo.
Sasa hiyo inakuwa ni sababu moja ya mwanamke kufanyaje, kukataa mume wake asiongeze mume mwingine, mke mwingine.
Naam. Naam. Mm.
Haya, tuje katika sababu yetu nyingine ya nne ambayo ndio ya mwisho, kuepuka dhulma.
Mm.
Mume anatakikana aepuke dhulma, yani ile kudhulumu, huyu kampatia nyingi, huyu mwingine kampatia kidogo. Na pia vile vile mume haruhusiwi kuwanyanyasa wake zake namna yeyote ile. Unaona sasa ile mwanamume haruhusiwi kumnyanyasa mke wake yeyote kwa jambo lolote lile.
Lile. Mm.
Mwanamume yeye ndio tunaambiwa kwamba mwanamume ni kichwa ndani ya nyumba.
Mm.
Kichwa hiki basi kinatakiwa kiwe makini sana, awe mwangalifu, asije akamnyima huyu chakula eti kwa sababu kamuudhi, leo utalala na njaa leo.
Mm.
Ndio hilo nijue mimi ni nani, kesho tena usirudie.
Mm. Mm. Ndiyo.
Unakuta hiyo siku hutapewa chakula, unalala na njaa kweli.
Mm. Mm.
Chakula unapeleka kwa mwenzako.
Ndiyo.
Huo ni unyanyasaji, sio unyanyasaji? Ni unyanyasaji.
Unyanyasaji. Mm.
Kuudhiana na kukoseana, ile ni jambo la kawaida. Na yeye pia ni mwanadamu, si kwamba eti yeye ndo tunamkosea lakini yeye hakosei.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mwanamume pia anajua kwamba anakosea, na unajua sana wanaume wakishakosea, unajua wanaume wengine hawajui kubembeleza wake zao.
Wajui.
Hawajui. Mwanamume anamkosea kwa sababu yeye anajiita ni rijalu, arrijalu qawwamuna ala nisai ndani ya nyumba. Basi yeye unajua watu wanaitafsiri hii aya kitofauti kabisa.
Kivyao kabisa.
Yeah, kitofauti. Midamu ameambiwa hivyo arrijalu qawwamuna ala nisai, basi anajichukulia kwamba yeye ndio simba, ndio kusema, kila kitu.
Mimi ndo kusema.
Sio hivyo, ni usimamizi, na usimamizi huu unatakikana uwe kuna ule uangalifu. Kama ikiwa ni mke wako, basi unamfanyia kitu kinachotakikana, yani katika hukumu na sheria za dini umfanyie vile inavyotakikana. Unaona, usije ukamnyanyasa ukamnyima chakula eti kisa kanikosea. Umenikosea wewe leo utanitambua mimi ni nani? Chakula upewi, wala na njaa, eti kwa sababu umemkosea. Ile hali tena yeye pia anakukosea, unamkosea mke wako, na mnapokoseana, unajua kukoseana hapa ni kwa kila mtu.
Ndiyo.
Na mzuri wa mkoseaji ni yule ambaye ataomba msamaha.
Msamaha.
Hakuna ubaya wala hakuna kusema kwamba eti mwanamke atakuwa labda mwanamume ameshukishwa hadhi
ama amepungua mahali.
Kumwambia mke wake sorry, samahani mke wangu, najua nimekosea, basi naomba unisamehe na sitarudia tena kufanya kama hivi. Ni jambo la kawaida.
Maana kama moyo wa mwanamke ni moyo ambao umeumbwa, mwanamke mwenyewe ameumbwa ni mtu wa hisia, ni mtu wa kulia na hisia.
Naam.
Ni mtu ambaye ukikaa naye chini, ukimwenga vizuri, umpe maneno mazuri, na ukisema mimi nakuomba radhi mke wangu, najua nimekosea, najua labda huenda pahali tumekwazana ni hivi na hivi, lakini niwie radhi. Na yale tu ukimwita majina mazuri, asharudi chini.
Kisharudi chini. Kwa hiyo mwanamume, yani angalia jinsi utakavyohudumisha ule upendo kati yako wewe na wake zako Asije ukaona eti kafanya kukosea eti ukaona umpatie adhabu.
Ndio. Kabisa.
Na sio wanawake pia tujue kwamba utakapojua umemkosea mwenzako, muombe msamaha na mambo yaishe.
Kweli.
Ndio ile unyanyasaji usije ukapatikana hapa. Kwa hiyo wanaume watakikani kuwanyanyasa wake zao kwa namna yeyote ile.
Ndio.
Iwe ni kwa matendo kama hivyo kumnyima chakula, ama kwa njia nyingine kama vile labda ya maneno. Yaani maneno ile kumwambia wewe, kwani wewe wakazi wewe, mimi ndio maana nikakuolea mke mwingine wewe, wewe wakazi bure wewe, hata sioni faida yoyote. Unaona, hiyo maneno pia yatamfanya mwanamke yani ile hisia yake ya mapenzi irudi chini.
Chini.
Unaona? Kwa wanaume tafadhalini, yani tuelewane, sisi ni wanadamu. Utakapokuwa na wake zako kama hivyo, basi wewe kuna ule uzuri unaofanya kwa wake zako. Usiwanyanyase.
Naam.
Hata kama ukusema kwamba mimi nakuachia chakula kwanza sitalala hapa nitaenda kulala, unampatia adhabu hiyo, usifanye hivyo. Njia za kuweza kurekebishana ziko nyingi tu.
Ndiyo.
Na mkadumisha ule upendo wenu.
Naam.
Kwa hiyo mwanamume haruhusiwi kumnyanyasa mke kwa namna yoyote ile. Iwe ni kwa vitendo kama hivyo amnyime chakula, ama ni kwa maneno akaanza kumpigia maneno mabaya ambayo yakamuumiza katika moyo wake.
Naam.
Pia vile vile haitakikani.
Naam.
Unaona?
Naam.
Unaona, au vile vile kupendelea mmoja wao na akampatia hasara mwingine. Sasa hiyo pia ndo utajikuta yani unavuruga kabisa hiyo familia, itakwenda iharibike, upendo utaharibika. Na ndio pale mwisho wake mwanamume utakuja kujibakia unabakia sasa na majuto. Laiti kama ningelijua siku moja babu yangu aliniambia, anabaki na story sasa.
Ndiyo.
Siku moja babu yangu aliniambia nisioe, nisijaribu kuja kuoa wake zaidi ya mmoja, kwa sababu leo ndo nimejionea. Ona visa navyofanyiwa hivyo. Kumbe ile majuto nikajitakia yeye mwenyewe kutokana na mazungumzo, manyanyaso ambayo anayatoa kwa wake zake.
Na labda tukimalizia malizia ustadha, kwa sababu je, sababu zipi ambazo wanawake huwa wanafanya ndio zinawafanya hawa wanaume wanaongeza wake wa pili ama watatu?
Naam, hilo ni swali zuri sana, na hilo pia tunatakiwa sisi wanawake tulielewe. Unakuta mume mwingine hana time kabisa wala fikra zile na mawazo kwa huo mke mwingine.
Ndiyo.
Unakuta hana. Lakini sisi wanawake wenyewe tunaweza tukawa sisi ni sababu kubwa ya kuwafanya wanaume zetu waende wakaoe mke zaidi ya mmoja.
Ndiyo.
Unaweza ukamkuta mwanamke kila siku ni kisirani ndani ya nyumba. Si asubuhi mume akitoka kwenda kazini, si jioni mume akirudi ndani ya nyumba.
Kelele. Kelele.
Wamsindikiza kwa maneno, wamrudisha ndani ya nyumba pia kwa maneno vile vile.
Akirudi kwa maneno.
Yaani tunatakikana sisi kama wanawake tuwe na maneno vizuri ya kuwatoa waume zetu ndani ya nyumba. Ndio ile hata akikaa pale kila saa, hata kama alikuwa anataka kumpigia nani, lakini unakuta ile kishabonyeza jina lako anakupigia wewe.
Ule upendo unamsaulisha huyu mwanamume kwenda kutafuta mke mwingine kule nje, kwa sababu atakuja kuona nikiongeza mwanamke mwingine labda naweza nikaukosa upendo huu kwa huyu mke wangu.
Ndio.
Sasa acha nibaki na huyu huyu mmoja. Kwa hiyo huyu mwanamke anatakikana aonyeshe upendo zaidi kwa mke wake, kwa mume wake wakati wowote yeye. Sasa unakuta mke mwingine hana hizi, yeye kazi yake ni kutoa kwa maneno, akirudisha kwa maneno ndani ya nyumba.
Ni kama pia unamkosea yule mwanamume heshima,
Akiachiwa pesa ya matumizi wamkuta mke yule ni kisirani, anafuja chakula, akija anapika, kapewa pesa nyingi nzuri ya kutosha, lakini anapika chakula vile anavyojitajia mwenyewe, bwana we hicho ndo nimepika mimi, ndo nimejisikia, we kula hicho.
anafuja na ndo hataki kuambiwa.
We kula hicho. Kwa hiyo unakuta yani ile mapokezi na maongezi mazuri unakuta wanawake hatuna ndani za nyumba. Sasa yeye mwanamume anaona wewe ngojeni kuonyeshe kiboko yako, dawa yako ni ndogo tu.
Ama acha nikuonyeshe uwezo wangu nilionao, ambao Mungu amenipa.
Ili unjue mimi kweli ni mwanaume kabisa. Kwa hiyo pale unakuta unampatia mwanamume, unampatia mwanamke, unampatia mume kufikiria jambo lingine ambalo lilikuwa haliko katika fikra zake.
Ndio.
Ngoja sasa unimuolee mke mwingine, atatia adabu mwenyewe, atajua kuniondoa asubuhi vizuri na kunipokea vizuri jioni na kunipikia chakula kitamu vizuri nile na kuongea na mimi vizuri.
Ndio.
Hapo ndo atakuwa nimemfunza vizuri. Mwenzangu, unaenda kuolewa mke mwingine wa pili, analetwa ndani ya nyumba kwa sababu ya ile kisirani chako ndani ya nyumba.
Chokochoko yako ya hapa na pale.
Kwa hiyo hizo inaweza kuwa ni moja miongoni mwa sababu za wanaume kwenda kuoa wake wengine, hata si katika fikra zake, ni sisi.
Ndio, ni sisi.
Saa nyingine inakuwa ni hivyo, ama saa nyingine labda ni sababu zingine tu ziko, fedha anayo, anaweza akaoa mke mwingine wa pili, ama akaona kwa sababu zingine tofauti ambazo tumezielezea hapo mbele, basi ikawa ni hivyo.
Ndio.
Kwa wanawake tuwe makini sana katika majumba, ili sije likatokea lile ambalo hatulipendi, maana hatulipendi.
Na. Na. Kweli. Shukran sana Ustadha, hakika ni furaha kuweza kuwa na wewe toka kipindi kilipoanza hadi sasa hivi tunapomaliza.
Naam. Naam.
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukupa uzima, afya, ili uzidi kuwa na sisi katika vipindi kama hivi na kuweza kutuelimisha, haswa sisi wanawake tunavyojijua sisi uhalisia wetu.
Inshallah, sote inshallah. Inshallah ilahi amin. Inshallah ilahi amin. Naam. Naam.
Visirani wengine tuliumbiwa, ndio utakuta saa zingine kumend maadili, kuyafanya maadili yetu yawe vizuri ni kupitia hivi vipindi tunavyoviangalia.
Sana. Naam. Ni kweli kabisa.
Shukran sana Ustadha.
Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sofia umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Jiulize wewe kama mwanamke, je, wewe ni kisirani kwako? Wanakuambia mwanamume kunradhi, anaweza kuwa na uwezo wa kuoa mke mmoja akakaa naye, lakini wewe kama mwanamke ukampa sababu ya yeye kuoa mke wa pili ama watatu ama wanne, ya kwamba yaweza kuwa ameoa pia huyo wa pili, wa pili kafika pia ni kisirani, anaamua ya kwamba nini, acha niongeze huyo watatu, huenda nitapata utulivu. Maana wanakuambia sifa moja ya ndoa, hakuna mwanamume ambaye anataka kisirani. Unaoa na kuolewa kwa sababu ya nini? Upate utulivu wa nafsi, upate mwenza ambaye pia atakusaidia kimawazo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema, ila ni kumshukuru Ustadha Sofia na pia kukwambia maasalam.